Ya ufalme wa Mungu kama core value, niseme ni thamani kuu. Core ni kiini. Haleluya. Kiini, lazima ujue kiini. Fruitfulness ni kiini cha huduma hii. Sio tu huduma hii, ndio kiini cha uungu. Haleluya, uwezo wa kuzaa. Amina. Sasa nilikuwa na kulink na kuunganisha na jinsi Mungu alivyofanya kazi, kwa sababu hii dunia inashangaza ilivyofanywa. Inashangaza, hata wanasayansi wanafanya kidogo, hicho walichogundua ni sehemu kidogo ya uumbaji wa nani? Wa Mungu. Ni kidogo, mengi hawajagundua. Yalitoka wapi? Haleluya. Haya yalipatikana vipi? Haya mambo makubwa, hilo anga huko limewekwa, Biblia inasema limeshikwa na nguzo ambazo nguzo hazionekani. Haleluya. Limeshikwa na nguzo ambazo hazionekani. Maji, 75% ya uso wa dunia ni maji. Water bodies. Haleluya. Yamezuiwa na neno la Mungu. Hayavuki. Ukienda beach, ile maji breeze, maji yanapiga, alafu yanafanyaje? Hata hizo Katrina, hivyo vimbunga vinavyopiga Marekani na wapi? Vinapiga lakini vinarudi. Vinarudishwa na nini? Na kwa nini? Biblia inasema neno la Mungu limeweka mpaka, ameweka mpaka maji ya bahari. Kwa hata akivuka lazima yarudishwe, kwa sababu neno la Mungu limeambia hautavuka huko, hata ukienda lazima urudi. Haleluya. Yamekuwaje mambo haya? Sasa hivi dunia ina zaidi ya sayari, nisiseme dunia kwa sababu dunia ni sayari, lakini Mungu kwenye universe kuna zaidi ya sayari bilioni, yani zinaendelea kugunduliwa zingine milioni 1000 na sayari ambazo zinafanana na nini? Na dunia. Dunia ni sayari, ziko zaidi ya bilioni 1 na zote zilitoka kwenye mawazo ya Mungu. Zingine ni chache tu ndio wanaamua kwa hizi wanazosema sijui 7 Jupiter sijui na nini, hizo wamegundua ziko zaidi ya bilioni 1. Zingine watu wameshaenda kutaka kwenda kuishi huko, wanataka kufanya utafiti kwenda kuishi. Yaani watu wanahama duniani, kuna wameondoka watu wanaenda Mars, wanahama duniani wanaenda kujaribu kufanya maisha ya sayari nyingine Mars. Haya mambo makubwa kama hayo ni Mungu alitaka, alitamka tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Kanuni ambazo neno la Mungu linasema na Mungu alizozitumia, hata sisi tukizitumia zitabadilisha maisha yetu.
Amen.
That's my point. Nataka nikurudishe kwenye kanuni za nani? Za Mungu. Kwenye neno la nani? La Mungu. Haleluya. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita hata limetimia. Alafu Biblia inasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Neno la Mungu li hai, sema li hai. It's alive, linaishi. Unataka kubadilisha hali yako, unataka kuondoa vitu usivyovitaka, angalia Mungu alifanyaje, angalia Yesu alifanyaje. Haleluya. Sasa hapo mwanzo Mungu akatamka, sema Mungu akasema, akatamka, liwepo anga. Nataka mchana wa leo na wewe utamke unataka nini kitokee kwenye maisha yako. Haleluya. Nje ya kutamka, maombi tu hayawezi kubadilisha. Yaani kwamba tuenda tu tukaombe. Hata leo kuombea ni kwa sababu anatamka. Maombi yanakuwa na nguvu kwa sababu yanakaa kwenye kanuni ya Mungu, kwa sababu anayeomba naye anafanyaje? Anatamka kwa imani ya kila anachokitamka, ndio maana kinakuwa. Haleluya. Hiyo ni assignment tutafanya leo cha kwanza. Unataka nini kwenye maisha yako wewe mwenyewe? Mwambie jirani yako, wewe mwenyewe utatamka unachokitaka. Haleluya. Na kwa sababu mwingine anaanza kuangalia nje, sasa hivi mimi nataka nini? Unajua kwa mtu mwingine anaanza kuwa anachekesha, yaani hata hajui anataka nini. Mimi nitatamka nini sasa? Kama